Nilikuwepo Arusha, niliangalia mpira mwanzo mwisho na matukio yote. Hakuna hata bomu moja lililopigwa ndani ya uwanja. Na kwa sababu kama litokea hapo pale kulikuwa na viongozi wakuu wako pale. Walikuwepo wabunge na mawaziri. Waziri alikuwa Mkuchika, wabunge alikuwa Talimba, alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Ndani ya TFF alikuwepo Almasi Kasongo, alikuwepo yule Kigoma nani? Kidao alikuwepo na wengine wote. Kwanza ieleweke, ile mechi ilikuwa Yanga na Coast. Mechi ile ilikuwa Yanga na Coast. Haji Yanga, Wallace Karia Coast. Haya nayasema alishanitamkia kwa mdomo wake ofisini kwake Kijitonyama pale Mtawa. Na kwa bahati nzuri kati ya miongoni watu waliofuatana nayo Motisha alikuwepo, bwana mdogo Jito alikuwepo, Mohamed Sefu Maungu au Sefu Ukuta alikuwepo na wengine. Akisema kwa mimi bwana, mimi Coast sio Simba katika maongezi yetu ya kawaida. Sasa kutokana na tension ile mechi kila mtu alikuwa na muhemko, wale walibishana. Na kwa bahati nzuri kila mtu alizuiliwa, hawakugusana na halikupigwa bomu hata moja. Mabomu yalipigwa vipi? Mabomu yalipigwa nje ya uwanja baada ya mechi kwisha, kwa sababu uwanja wa Sheikh Amri Abeid hakuna gari linaloingia uwanjani. Pale nje baada basi la Yanga kulikuwa gari la kamanda mkoa wa Arusha, kulikuwa na gari la mkuu wa mkoa wa Tanga, kulikuwa na gari la waziri Ummy Mwalimu na viongozi wengine, ili walikuwa wanawatawanya wapate viongozi kutoka kwenda makwao. Sasa anasema kwa ilipigwa mabomu. Nani alipiga bomu hilo? Lakini pili, ifahamike ndani ya uwanja kulikuwa na watu wa usalama. Watakuwa wajinga kiasi gani inafikia mahali mpaka ndani ya uwanja upigwe mabomu? Tusingesalimika, na maana majeruhi yangepatikana. Lakini kama haitoshi, sasa nakuja katika hiki tunachosema kufungiwa watu. TFF wanatunga kanuni kwa niaba ya Yanga tu, si vinginevyo. Na hili niwaambieni waandishi, nataka mkitoka hapa nitawaelekeza muende kwa watu waliopewa jukumu la kusimamia hizi kanuni. Zipo. Kwanza naomba ieleweke, TFF tuna hadhi sawa katika level ya nchi hii. Taasisi ile imesajiliwa kama klabu ya Yanga. Wote tuko chini ya sheria la Baraza la Michezo namba 12. Naomba hilo lifahamike. Pili, wanapotunga kanuni aina yoyote inatakiwa BMT wathibitishe. Sasa niliomba nyinyi waandishi, nendeni BMT mkaone kuna kanuni hizi za TFF zimethibitishwa, kwa sababu BMT ndio wanaosimamia michezo Tanzania nzima. Wao wamepewa kipande cha soka tu. Ni bado serikali ipo na ina mtu mwenye dhamana hiyo ya kushughulikia. Ikumbuke walimwadhibu Zahera hapa kwa kuvaa mapensi. Pensi ni nguo kama nguo nyingine. Kumbuka hata Waingereza kutawala miaka 40, vazi lao kubwa lilikuwa pensi. Askari wetu wa Tanzania wale wenye umri kama wangu mimi walekea walikuwa wanavaa mapensi. Sasa sio kigezo mtu kavaa pensi aadhibiwe. Sasa tunasema kwa hii kwa maana moja au mbili. Kwanza hili na shauri waziri anapokwenda kwenye hafla akatimize yale ulomleta. Kuna ya mengine wanamtega yatakuja kumvunjia heshima. Kwa sababu sikutegemea waziri mwenye zamana aje aseme hilo kwamba mtu achukulie hatua mara moja. Ilibidi kwanza yeye akae na vyombo vyake. Na si vingine, ukiondoe waziri kuna mkurugenzi wa michezo, kuna baraza la michezo, ilipaswa hao wakae nao ili apate maelekezo ya kina. Sasa unaposema wewe kiongozi mtu adhibiwe mara moja, kwa maana ndio maana watu wa Yanga tunakuwa na wasiwasi na mashaka juu yake, kuonekana kwa upande mmoja au mwingine yeye amechangia. Lakini nasema bado hajachelewa. Kwa zamana aliyopewa bado hajachelewa. Arudi tena akae na vyombo wamuelekeze huu mpira unaendeshwa vipi, kanuni nani anasimamia, sheria nani anasimamia. Ieleweke, kesi hizi za mpira ziko nyingi, lakini siku zote kesi zinazoongelewa hapa ni za Yanga. Hapa kuna kesi ya Babla ya kutokana na viongozi wao TFF, lakini hukumu mpaka haijatoa. Ingine Jemedari Saidi ilikuwa inasubiri itolewe hukumu, hizo zina miezi hakuna. Lakini hii Arusha kwamba Haji kazozana na Wallace Karia ndio imekuwa issue. Na hii imeanza kutoka hukumu kwenye mitandao, afungiwe maisha, wengine afungiwe. Matokeo yake wanasema Haji Manara afungiwe miaka 2 na milioni 20.
Swali linakuja, hata hizi mahakama zina viwango vya kutoza faini. Kwa maana kuna mahakama mwanzo, mahakama wilaya na mahakama kuu. Toka lianze ile shirikisho ni nani washampiga faini ya milioni 20? Tunataka hilo watujibu. Ni kiongozi gani alioadhibiwa akaambiwa milioni 20? Kwa sababu hizi kanuni zinatungwa mchana, usiku zinaitwa zingine. Lakini hiyo kama itoshi, huu ni mwanzo, tunajua wanataka kutupeleka wapi, kwa sababu Yanga inakwenda kwenye siku ya mwananchi tarehe 6. Wasitutoe kwenye mchezo, wasitutoe kwenye tamasha letu, sababu kuna kama wao wanatenda haki, kuna kesi zimetangulia hapa na zikutolewa hukumu. Zingine za wachezaji umefanya makosa makubwa uwanjani, lakini hakuna hata siku moja kama zimekaa zimejadiliwa. Mtu wa Simba ndo faini 500,000 imekwisha, tuendelee. Hii kama alivyosema mjumbe aliyotangulia, yashawahi kufanyika na tulisema kama hivi. Na nilijaribu kuwataja viongozi kwa majina, lakini nashukuru baada ya kutokea lile walikaa na wakaona wapi walipokosea. Ndio kina Mwakalebela wakafunguliwa. Sasa hata huyu Haji tunaomba afunguliwe mara moja. Hatuhitaji mabishano. Tunataka Haji afunguliwe kwa sababu hakuna kesi ya msingi. Kama huyu kamdhalilisha, kampiga makofi, kamvua nguo, kwa sababu kama hiki Kiswahili hawaelewi, watuulize sisi watu wa pwani. Tuwape neno tafasiri mtu kudhalilishwa. Kumdhalilisha mtu umemvua nguo hadharani au umemtusi. Sasa kwanza hii kamati ya nidhamu waje watuambie, wao pia Arusha hawakuwepo. Sasa kama waliletewa ilibidi kwanza wafuatilie. Na kuthibitisha hayo, katika viwanja vya michezo kuna mkuu wa usalama wa viwanja, si mwingine Hashim Abala alikuwepo. Walimuita aje atoe ushuhuda wake. Sasa tuna mambo haya yanaanza mapema kabla ya ligi. Tusingependa tufikie huko. Tunachotaka cha msingi haki itendeke. Mwenye kosa kweli ahukumiwe, sio kubambikiziwa. Alafu unasema kwamba hapa kuna klipu Haji kaomba msamaha. Kwa mtu yote mwenye busara, mwenye akili timamu, kama tumekwazana baada ya kwamba ndugu yangu nisamehe. Hiyo ni kibinadamu. Inawezekana kila mtu pale alikuwa pressure imepanda. Ndio maana hata madaktari wanasema mtu akiua kwa kisu kimoja anahesabiwa kwamba pale ilipanda nusu kwenda wazimu, tu mwenye hasira. Inaisha hasira, unaendelea. Sasa leo hii wameanza na Haji. Najua kinachofuata kinarudia tena kwa wachezaji wetu. Sasa hili angalizo. Wasituoneshe mlango wa kupita kudai haki zetu. Sisi wanachama wa Yanga tuko timamu, watu watulivu na tunaupenda mpira nchi uendelee. Lakini lingine waandishi, nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi ndio wazalishaji wakubwa, ndio kiwanda kikubwa katika soka. Hakuna timu yoyote iliyotufikia kwa mapato. Viwanja vyote Yanga wanajaza. Si Yanga wamekwenda Mbeya, uwanja utatema. Ulokwenda Arusha, watu tiketi wamekata, lakini mpira hawakuona. Lakini kwa bahati nzuri watu wa Yanga ni wastaarabu, walitulia. Wakakubali wakae nje, mpira umekwisha, bahati nzuri tumeshinda, tukasherehekea furaha yetu na kurudi mjini. Haya tukiona tukikaa kimya yataendelea. Tusingependa hayo. Cha msingi nataka watuambie kipengele gani cha kanuni kwamba wao BMT imethibitisha, kwa sababu BMT ndio chombo kinachosomea michezo. Tutafikia mahali lazima tutataka kuchambua sheria za michezo zinasema nini. Wasifikie wote kwamba sisi mbumbumbu, haki zetu za msingi tunazijua. Kwa hiyo basi nimuombe Waziri Mchengerwa akae kitako upya, aangalie majukumu yake ilompa nafasi ya waziri ni yepi. Asingizwe kwenye mitego ya kitoto hii. Hatimaye itakapokuja kuharibika, wa kwanza atakayelaumiwa ni yeye. Lakini nilisema la mwisho hili, nalisema kama Msumi, nilisema toka awali iliyopita. Sisi Yanga kuibiwa basi, kudhulumiwa basi. Haiwezekani mimi nikitoka hapa nikaenda Arusha niambiwe mimi mgeni, wakati serikali moja, rais mmoja, sarafu moja, jeshi la polisi moja, jeshi la ulinzi moja, ugeni wangu uko wapi? Ikiwa na maana basi ligi ya mwaka huu tugawane mapato kila kiwanja, hakuna mgeni. Vinginevyo na tutawabembeleza. Kwanza tutawaambia viongozi wa Yanga, kama ni hivyo tuko tayari sisi timu yetu icheze mpira, kila mtu uwanjani akaone bure, kwa sababu kila klabu ina mfadhili. Azam kila timu anaiwezesha na wengine wanawafadhili, lakini inawezekana sisi tunakusanya pesa mikoani tunarudi mikono mikono. Hili hatutalivumilia. Pia na hili waliangalie. Na hili Mheshimiwa Waziri nataka uliangalie kwa makini makubwa. Hakuna nyumbani na ugenini katika nchi hii. Wote wa Tanzania tuna haki sawa.